Namlaumu sana kocha kwa sababu Mzamiru sio mchezaji wa kucheza Simba kwa sasa. Mzamiru sio, yani anapoteza mipira mingi sana Mzamiru. Mzamiru anapoteza sana mipira.
Wazo la jamaa la kusema kwamba kocha mwanzishe Morrison unalionaje?
Morrison ni mchezaji mzuri sana sana. Yaani katika wachezaji ambao mzuri, Morrison ni mchezaji mzuri. Umeona juhudi kafanya binafsi.
Hawa waandishi wa habari hawa, wachochezi hawa.
Umeona? Eh.
Kwa hiyo tuko na ustadi hapo.
Kuja kaze kuna kocha
Mapinduzi amewavuna na nini?
Achana na Mapinduzi, Mapinduzi ni kikombe kama vikombe vingine kama tulivyofanya sisi Super Cup. Mapinduzi ni kikombe kidogo sana. Sisi tunachotizama ni hii ligi kuu. Afe kipa, afe beki. Mwaka huu tunachukua tena.
Lakini Yanga anaangalia Yanga anatizama hapo hapo unapotizama.
Alafu amempa jina jipya.
Mama yangu wewe, bingwa safari ya sahau. Kama kashafukuza watu
Wamemwita kitu sawa.
jina jipya anaitwa Labda acheze
Nini kwa mechi yake angeweza kubadilisha matokeo, na pia ulivyoona alivyoingia, umeona alivyobadilisha matokeo, umeelewa? Ameforce kwa sababu Morrison anaingia haogopi. Labda nikukumbushe ni kama Alhaji Diouf. Alhaji Diouf tunampata wa Senegal. Ina maana Morrison anaingia. Umeelewa? Wangemuingiza mapema tungepata matokeo, lakini inshallah Mungu yuko na sisi. Sisi ndio mabingwa.
Mimi ninachosema hii game tulichelewa kucheza nje na nini, sio nje na nini, sio ndani ya uwanja. Ibidi tu benchi la ufundi wetu tunaona ilikuwa limejisahau
kufanya setting.
Hawa prison wachawi.
Na ndio maana mpira umeanza tu wanatoa mpira nje. Mpira umeanza tu, yani mtu anatoa nje. Karudishiwa tena mpira anatoa nje mara tatu nzima.
Ile ilikuwa goli tatu.
Ile ni kamati ya ufundi, yani ni maagizo kutoka kamati ya ufundi. Lakini mwisho wa siku timu bora na kikosi bora kinabaki kuwa kikosi bora, tutabaki kuwa hivyo. Hatufukuzi na wala ila wajipange.
mara nyingine
Wangekuwa ndugu zetu.
Tumepata penalty, tumenyimwa. Hawa cheza Tunajua Mpira shehe.
penalty sita. moja, penalty sita.
Shewa, refa mpira umemshinda na malazimeni wake mapema. Sisi ni mashabiki, lakini sheria 17 za mpira tunazijua. Zile kadi za njano anazipika chakula. Namuuliza yule kadi za njano anazipika chakula?
Kuna nyekundu ilitoka.
Nyekundu imetoka, lakini baada ya kuwa kuna mechi kuna mechi ya fundi wamelalamika na sababu na Matola pale akalalamika.
hata 10 nataka zitoke,
Na mpaka ile kadi nyekundu. Yule bwana nani ni kipara
akifanya makosa inatakiwa hata
Sabianka.
Akafanya makosa zaidi ya mara tano.
Sabianka.
Shalewa akampiga mtu ngumi pale, ameshuhudia. Refa mchezo wa leo umemshinda. Ila narudi
Sabianka, team captain Sabianka, team captain Sabianka.
Sisi mpira wa Uswahili ushapitwa na kati, tuangalie wenzetu kwa Ulaya, tuangalie watu wanafanya nini kule. Kwa nini sisi tunakuwa tunakumbatia mambo? Sheria 17 wanazifunika kwa nini? Wamesomea nini? Wanaturudisha nyuma. Sisi hatuna mpira utopolo na kombe tunachukua. Hii ndio Simba Sport Club. Mimi Alhabibi Sultani, mimi ni mtoto wa Kitanzania mwenye maji ya Kiaya na Kisomalia.
Simba ya miaka 5 sio Simba sasa hivi. Angalia sasa hivi hapa. Wamekuja na uchawi wao, wamepoteza muda, refa anaongeza dakika 5. Dakika 5 itakiwa dakika 10. Nimeangalia simu yangu nilikuwa naangalia, wamepoteza muda wale dakika 10. Lakini wameongeza dakika hizi